Mechi tuseme mechi hazijaisha.
Subiri.
Mechi katika Champions ziko mbili na tumecheza mechi moja, bado mechi nyingine hapa nyumbani. Kikubwa ni kujipanga kuhakikisha tunafanya vizuri nyumbani ili tuweze kuvuka hatua moja kutafuta hatua nyingine.
Kuna majeruhi ulipata katika mchezo huu?
Bahati nzuri tuna wachezaji wote wako sawa sawa, ila tu kidogo maumivu kwa katibu naibu wetu captain ambaye ni Haruna, jisikia malaria kidogo, lakini naona daktari anamchukulia vipimo na mambo mengine kuhakikisha anarudi sawa sawa kabla ya mechi yetu ya marudiano.
Nini hasa mtakuongeza kwa sababu mmepata ushindi mnono tena ugenini?
Sisi mechi hazijaisha, huwezi kujua kwa sababu sisi wao tumewafunga kwao, wanaweza kaja kwetu kivingine. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae vizuri kuhakikisha hatuwezi kupoteza uongozi wetu, kwa sababu tumeweka mguu mmoja mbele, tuingize mguu wa pili, basi tuende kwenye raundi ya pili tujue tutakutana nani.
Kwani ulikuwa tishio zaidi kwenu?
Ni wazuri wachezaji wao wazuri, wana wachezaji wawili kutoka Ivory Coast, wametupa upinzani wa kutosha. Kikubwa ni mbinu ambazo tumekwenda nazo zimesaidia kupata matokeo ugenini. Asante.
Labda kocha, baada ya kuwasili leo mnaruhusu wachezaji au mnaendelea na kambi?
Sasa hiyo ni programu ya uongozi ambayo baadaye tutapata kujua.
Kuna uwezekano mkubwa mkutana na APR ama Zanaco. Umejiandaaje hapa na unazungumziaje hili?
Ngoja tumalize hii kwanza mechi ya pili, afu tutajua jinsi gani tunajiandaa kwa sababu mashindano bado hayajaisha bado.
Nini uliona kwamba ilikuwa tatizo kwenu mpaka kusema kwamba mnabidi muongeze nguvu?
Kikubwa ni kujiandaa kwa sababu wao walijiandaa, wameweza kutuzuia kwa sababu hata goli la kwanza unajua tumelipata kwenye dakika 40. Kwa hiyo unaangalia ni timu aina gani. Kwa hiyo magoli mengine yalifuata baada ya wao wenyewe kutupa nafasi sisi kucheza mpira wa mchezo wa wazi kuliko walivyoanza mwanzo. Walivyokuja kucheza mchezo wa wazi kwa sababu wanakuja kurudisha magoli, sisi ndio tukapata nafasi ya kuweza kuongeza magoli zaidi.
Vipi Donald Ngoma atakuwepo kwenye mechi ijayo?
Inategemea na ripoti ya daktari itakavyokuwa anaendelea vipi. Asante sana.